Mimi sasa nimetangaza vita, nitangaze nisitangaze? Si mnajua mimi nimechaguliwa na chama cha UDA, lakini siwezi kukaa katika nyumba ya dhulma, dhulma ikifanyika. Na nimemwambia Rais wa Jamhuri ya Kenya, hata kama mimi ndio nilikuwa katika mstari wa mbele kukutetea, kukuombea kura, haya ambayo serikali yetu inafanya si ya haki, hata mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu hatufanyi vizuri baada ya kudanganya wananchi. Ni kweli si kweli? Safari hii wananchi wameshikwa, wameinuliwa miguu, hata ile shilingi kidogo imebaki imetoka. Tuliposema tunataka hii serikali, tulisema bei ya gasi itashuka, lakini sasa bei ya gasi imezidi kupanda juu. Safari hii tunaongea mambo ya mafuta, mafuta ya petroli. Petroli inapanda bei, na unajua petroli ikiwa juu, kila gharama ya maisha inabadilika. Kunakuwa na vijana wanaupanga, goons wako kila mahali Kenya hii. Hakuna serikali inatumia nguvu zake kulinda wananchi. Serikali pamoja na goons wanashikana pamoja, wanaenda kuumiza watu. And I want to tell you, wewe waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen, mahali umefika umetuchokesha sasa, na kama umeshindwa kutetea watu, tutajitetea sisi wenyewe, si namna hiyo? Kwa sababu hatuwezi kaa nyuma na tuangalie. Na nyinyi mnajua mimi nilikuwa mgonjwa kwa mwaka moja na nusu, ndio maana nilipotea. Nimefanyiwa upasuaji ya goti mara tatu, bado sijapona vizuri, but we are not going to allow them to do what they are doing to our people. Si namna hiyo? Hatutakubali, kwa sababu hii nchi imekuwa ni nchi ya demokrasia, katiba inatulinda, na ile iko kwenye katiba ndio inafaa iwe hapa chini mashinani, practically iweze kufanyiwa wananchi wa Mombasa County na taifa zote kwa jumla. Taifa.